Katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, mie wako Ismaili Said, na hiki ni kipindi chako kipendacho Injili Mtaani. Kama ilivyo ada, tunamshukuru Mungu ambaye ametupa pumzi, na hapa bila kupoteza muda niko na rafiki yangu, namwita rafiki maana mtu kukupa masikio dakika 2 si mchezo. Rafiki yangu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Hilton Karisa.
Mimi natamka Karisa ndo zuri la kienyeji, nzuri sana hilo. Karisa, mimi ni Mkristo na ni mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo. Wewe ni Mkristo Karisa?
Hapana, mimi si Mkristo.
Hebu sauti kidogo. Karisa, wewe si Mkristo?
Yeah. Si Mkristo.
Na ina maana hata wazazi wako ama wewe tu ndio si Mkristo?
Ah, mamangu ni Mkristo.
Na baba ameokoka?
Ameokoka. Baba alifariki kitambo.
Baba alifariki, lakini mama ni Mkristo.
Yeah.
Na mlizaliwa ngapi vile?
Sisi tulizaliwa sita lakini mmoja alifariki.
Okay, poleni sana. Na katika usita sasa mko watano. Mamako kaokoka, babaka alifariki, nyinyi watano nyote si Wakristo ama?
Mimi ni kama ni wa nne, lakini huyo mkubwa wangu ndo alifariki, lakini hao wawili ambao ni wadogo zangu hao ni Wakristo.
Wao ni Wakristo.
Yeah.
Lakini wewe ndio si Mkristo.
Yeah. Ndio si Mkristo na wakubwa zangu pia hawajaokoka.
Na hawajaokoka. Sasa hivi kidogo, tangu uzaliwe umewahi pengine kuambiwa uzuri wa Ukristo ama hujawahi kusikia uzuri wote wa Ukristo? Yaani nikimaanisha hujawahi kusikia uzuri wa Yesu Kristo?
Uzuri nishausikia, ashaponya watu ambao ni walikuwa wagonjwa na akawaponya.
Yesu amewahi kusikia, aliwahi kuwa watu walikuwa wagonjwa akawaponya.
Yeah.
Unaposikia visa kama hivi ya Yesu kuponya watu, ni kitu gani kinakujia akilini?
Mimi naamini Yesu alikuja ili aje aponye tu watu na wamwabudu tu Mungu.
Na ukijua hivyo, mbona unasema wewe si Mkristo? Kitu gani kinachofanya usikie habari tamu kama hizo, lakini unasema wewe si Mkristo? Sasa umechagua dini gani? Neno dini maanake umechagua njia gani? Maana sasa unamsikia Yesu lakini hujachagua kumfuata kamili. Ni njia gani sasa upo? Ya Kiislamu, ya nini? Uko wapi?
Mimi siko Muislamu wala sijaokoka, lakini naamini tu Mungu yuko, sababu sikuzaliwa ndani ya dini.
Ukuzaliwa ndani ya dini.
Yeah.
Noja, umewahi kanyaga kanisani pengine?
Ne, nishaikanyaga.
Sasa muda gani umekaa kabla hujakanyaga kanisani? Muda gani?
Sasa hii ni muda tu kiasi kama miaka 2 hivi nyuma.
Miaka 2.
Yeah. Ndio nishaifika huko kanisani.
Ulipofika kanisani ulijihisi vipi? Uwepo wa Mungu ulikuwa vipi?
Mimi kanisani nilienda tu, sikuwa nasikia vizuri, nilifanya tu kupelekwa hapo kanisani. Na nilienda tu kwa siku moja na nikatoka na sijarudi tena.
Yaani ulikwenda kanisani ukiwa hujisikie vizuri kivipi? Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa umwa ama ulikuwa wala ukulazimishwa kwenda kanisani?
Nilikuwa mgonjwa.
Ndio ukapelekwa uombewe. Ulikuwa ugonjwa gani vile? Ya, samahani kidogo, ulikuwa yani sawa, hilo ni maana ugonjwa si vizuri kutaja. Ulikuwa na ulipokwenda kanisani ulikuwa unaumwa na ulipoombewa ulipona?
Nilipona.
Ulipoombewa ulipona.
Yeah.
Na baada ya kupona hukwenda tena kanisani?
Sikuenda, nilitoka tu hapo nikafika home na nikachukuliwa tu madawa nikameza na nikaendelea tu hivyo hivyo.
Na mpaka sasa hivi miaka 2 mambo ya kanisa no?
Sijarudi tena kanisani.
Na unafikiria nini? Maana kwanza umesema Yesu yupo, unajua. Unafikiria nini kwanza kujumuika? Maana lengo la kwenda kanisani ni kujumuika na wenzako, mnasoma neno na wenzako, mnatiana nguvu na wenzako, ndio lengo la kwenda kanisani. Wewe unafikiria nini?
Huko sahii sijafikiria kwenda kanisani kwa sahii, lakini nitaenda.
Utaenda?
Nitaenda.
Na mfano ikitokea ukaugua ghafla, ugonjwa mkubwa sana, utahitaji mtu akuombee?
Ndio.
Kivipi na huende kanisani?
Nipate uponyaji.
Upate uponyaji. Yeah. Yaani uponyaji unauhitaji. Lakini kwenda kanisani ama kumkubali Yesu kikamilifu no.
Nitaenda lakini si kwa muda huu sasa hivyo.
Lakini umewahi kuisoma Biblia pengine?
Nishasoma mpaka niko nayo nyumbani.
Uko nayo?
Yeah.
Sasa katika Biblia hapo nitakuuliza maswali. Unakumbuka kitabu gani hapo? Unakumbuka kitabu gani ndani ya Biblia?
Kitabu kuna Genesis hapo.
Kuna Genesis. Genesis kwa Kiswahili inaitwa Mwanzo, sio?
Yeah.
Ni kitabu cha Mwanzo, Genesis, sio? Ehe.
Unapoisoma Biblia unasikia maneno yake ni matamu ama yanakera? Oh, amekuja pole pole. Jamani, huyu kama mnavyojua hapa niko kazini na mwenyeji wangu amekuja na mteja, kwa hivyo tunaendelea vizuri, lakini swali moja tu ili abebe dadangu ampeleke dadangu asichelewe. Na kuna swali langu moja tu. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
12. Ni mwanafunzi gani aliyemsaliti Yesu?
Ni Judas.
Yuda ndiye alimsaliti Yesu.
Yeah. Yeah.
Asante. Ni mwanafunzi gani aliyemkana Yesu?
Peter.
Peter.
Yeah.
Jamani, huyo jamaa yuko vizuri, haende kanisani lakini yuko vizuri sana. Sasa mimi nakuhusia hivi, ndugu yangu, wewe unajua Biblia kiasi Mungu amekujalia, umehifadhi. Na kuomba hivi, kuanzia leo mimi huwa napatikana maeneo hayo, au wote marafiki zangu niko hapa, na hii ni channel. Unaona hivi nimekuhoji.
Yeah.
Sasa hivi ukienda kwa YouTube andika tu Ex Imam TV. Sasa hivi utaona watu wakicomment kukupongeza kwamba wewe, yani wanakuombea urudi wapi?
Kanisani.
Kanisani, maana unajua maandiko. Kwa hivyo leo leo nairusha na utapata watu wanasema wanakuombea, na mimi nakuombea urudi kanisani. We ni mzuri. Sawa? Uko tayari kurudi kanisani?
Niko tayari. Yeah.
Sasa kesho tunaweza kukutana hapa.
Kesho. Ah,
Unapatikana stage gani?
mimi niko Mtomondoni kule kona bai.
Oh, kenyewe. Na nitakutafuta huko huko. Uko na simu?
Yeah.
Nitachukua nambari yako ya simu. Asante sana ndugu yangu. Barikiwe sana.